Nyamatari Anselem Tengecha. Mimi ni daktari wa filosofia. Nimekuwa mjumbe wa sekretarieti ya CHADEMA Taifa. Mimi ndiye mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Mheshimiwa Rais, nilivyokuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama, ninaomba unisamehe sana. Kuna mambo makubwa mengi tunayafanya ambayo nikipata nafasi ya kuongea na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nitayasema kwa wazi. Sitaki kuwa sehemu ya utekaji. Sitaki kuwa sehemu ya kuchochea. Sitaki kuwa sehemu ya kuchoma nyumba za polisi, kuwateka polisi, kuwateka Watanzania, alafu baadaye nisingizie idara ya ulinzi ya usalama na jeshi la polisi ambalo limenilea mpaka hapa nilipofika. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi makubwa. Leo nimekuja hapa, mipango yao yote imevurugika. Hakuna chokochoko na kesho watu wataenda kutiki. Mheshimiwa Rais, niseme madogo. Tuligoma kuingia kwenye uchaguzi, Mheshimiwa Rais, kwa sababu zetu wenyewe. Tulijiuliza maswali manne. Maswali ya msingi tulisema twende kwenye uchaguzi. Ilikuwa mwezi wa 6. Wakasema tukienda tutaenda kuchakazwa na Chama cha Mapinduzi. Ni bora tusiende, tusingizie hakuna reform. Lakini wajumbe wa sekretariat wengi walisema twende, na wajumbe wa kamati kuu wakasema twende, lakini ubabu ukatumika kwamba tusiende. Na haya yote tuliyafanya kwenye vikao vyetu vya sekretariat, Mheshimiwa, kule Tanga, Bagamoyo na kamati kuu tuliokaa Mbeya kwa kificho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swali jingine la msingi lilisema tutazuia uchaguzi. Tulisema hatuwezi kuzuia uchaguzi hata kwa dakika moja. Tunachoweza kufanya ni kujificha, kuhamasisha Watanzania wasiende kwenye uchaguzi ili tupunguze ile turnout ya Watanzania kwenda kupiga kura. Lakini kwa hii hapa, kwa umma huu wa watu wa kanda ya Ziwa, unawezaje ukapunguza turnout ya watu kupiga kura?